بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia dhulmu zawjat, kuwadhulumu wake. Hii ndiyo itakuwa khutba yangu insha Allahu ta'ala. Ninaposema wake ni wingi wa mke. Wale ambao tupo ndani ya ndoa, kuna mambo ambayo tunawafanyia wake zetu, na mambo haya ni miongoni mwa mambo ambayo tunawadhulumu hawa wanawake. Huenda ikawa tunafanya kwa kutokujua, ila huenda kwa wale wengine wakawa wanafanya kwa kujua, lakini ikawa ni kusudi juu ya yale mambo ambayo wanayoyafanya. Sasa ndugu zangu katika imani, naomba masikizi yenu pamoja na akili zenu muende na mimi hatua kwa hatua, tuyaangalie haya mambo. Je, haya mambo tupo nayo? Na kama hatupo nayo, tunatakiwa tufanye nini? Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, wa min dhulmi zawjat, tukianza na jambo la kwanza ambalo ni miongoni mwa dhulma ya kuwadhulumu hawa wake zetu au kuwadhulumu hawa wanawake katika ndoa, an yamna azauju zawjatahu, an yamna azauju zawjatahu min ziyarati ahliha wa arhamiha. Ni pale mwanamume anapoamua kumzuia mke wake au kumkataza mke wake Asitembelee watu wake, asitembelee familia yake. Kuna baadhi ya sisi wanaume leo tangu tumewaoa wake zetu, wale wake hawajawahi kurudi kwenda kwao kusalimia. Yeye anaona kuishi na mtoto wa watu bila kumruhusu kwenda kuisalimia familia yake na kuangalia jamaa zake kwake ni sawa. Hili jambo ni makosa katika kisheria. Kwa nini wanaume wanalifanya jambo kama hili? Wadhalika bisababi khusumatin baina zauji wa ahliha mathalan, na hii ni kwa sababu ya ugomvi au kukosana huyu mwanamume na wale watu wa mke wake. Tunajua kuna baadhi ya wazazi ni wakorofi kwa wale wanaume ambao wameoa mabinti zao, lakini kukosana na familia ya mke wako isiwe chanzo na sababu ya yule mwanamke na yeye ukamtengenezea mazingira akawa anashindwa kwenda kuisalimia familia yake, kisa tu kwa sababu wewe hauelewani na baba yake binti, hauelewani na mama yake binti, au hauelewani na kaka yake au na dada yake binti, ikawa umemwekea yule mwanamke kizuizi ya kwamba siku ukiamua kuondoa mguu wako kwenda kuisalimia familia yako, basi tambua kuanzia siku hiyo mimi na wewe tumeachana. Haya ni makosa sisi wanaume tunayafanya kwa wake zetu. Fatabaka almar'atu hayra baina zawjiha wa ahliha, anabaki yule mtoto wa kike amechanganyikiwa, hajui amsikilize mume wake au awasikilize watu wake, kwa sababu akiamua kumsikiliza yule mume wake anatengeneza ugomvi baina yake yeye na watu wake, na akiamua kuwasikiliza watu wake anatengeneza ugomvi baina yake yeye na nani? Na mume wake. Sasa yule mwanamke anakuwa amechanganyikiwa, hajui aende kulia ama aende kushoto. La tadri ila aina tattajihu, hajui yule mwanamke ni wapi sasa anaelekea. Wa madha tafalu, na ni kitu gani atafanya, hajui maskini. Falyattaqillaha alazwaju, wamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaume, wamuogope Mwenyezi Mungu Jalla fi ula waume. Wala yudkhilu zawjatihim fi khusumatin ma'a usarihinna, wasijaribu kuwaingiza wake zao katika ugomvi pamoja na familia zao. Falizauji huququn, huyu mume ana haki zake za kisheria. Wali ahliha huququn aidan, na vile vile watu wa mke wake wana haki kwa huyu mtoto wao. Isifikie mahala ukamtengenezea mazingira magumu yule mtoto wa kike. Wayambaghi lizauji, na inampasa huyu mwanamume au huyu mume an yuina zawjatahu ala taadiyati huquqi na ahliha, amsaidie mke wake juu ya kuzitekeleza zile haki zinazofungamana na familia ya kwake. Asiwe chanzo cha msaada kumsaidia mwanamke kuzivunja haki zilizopo baina yake yeye na familia yake. Mahma kana bainahu wa bainahum min khusumati, vyovyote itakavyokuwa kwamba mwanamume ana ugomvi baina yake yeye na wale watu wa mke wake, vyovyote itakavyokuwa, amsaidie mke wake katika kuwatekelezea haki wale Familia yake. Wa hadha yazidu hubbiha lahu, na hii itaongeza mapenzi kutoka kwa yule mwanamke kwa huyu mume wake. Unapokuwa unajiweka karibu na ile familia ya yule mke wako, ukatengeneza mazingira ya kumsaidia mke wako awe karibu na familia yake, ni chanzo cha kuongeza chachu, ni chanzo cha kuongeza mapenzi baina yako wewe na yule mke wako. Wa ikramahu wa taqdirahu, na inaongeza heshima kwa huyu mwanamume, lakini pia inaongeza thamani kwa huyu mwanamume. Wakati mwingine yawezekana ikawa unamzuia mke wako kwa sababu ya tabia ambayo ipo kwa familia yake. Yawezekana ikawa yule mwanamke kila anapokwenda kuisalimia familia yake, baada ya ule muda anaokaa akitoka kule akirudi kwa mume wake, mume anaona mabadiliko ya tabia ya yule ambaye ni mke wake, tabia zake hazieleweki. Tumia hikma, tumia busara, lakini sio kumzuia asikutane na familia yake. Unapomzuia asikutane na familia yake kwenda kuisalimia, kuna mazingira wewe mwanamume unayaandaa na kuyatengeneza kwa yule mke wako. Wewe hautoishi na yule mwanamke milele. Kuna mambo mawili yanaweza kutokea kwenye ndoa. Jambo la kwanza linaweza kutokea wewe kufa. Pindi unapokuwa umekufa, yule mwanamke atakaa ida katika ile nyumba ambayo ni ya kwako, au hata kama ni nyumba ya kupanga. Lakini baada ya kuwa amemaliza idda, yule mwanamke anatakiwa kurudi wapi? Kurudi kwa familia yake. Ikiwa umemtengenezea mazingira familia yake aione si lolote si chochote, inafikia mahala anasema akinipenda mume wangu inatosha, nyinyi familia yangu kaeni pembeni, mjitenge na mimi. Ashakufa yule mwanamume, ashamaliza idda yule mwanamke, anatakiwa arudi kwa familia yake. Inampokeaje? Hauoni umetengeneza mazingira ya yule mwanamke kuchukiwa? Hauoni umetengeneza mazingira ya wale watoto wako kuteseka? Sio kila mzazi ambaye ana moyo wa huruma, sio kila ndugu ana moyo wa huruma. Wakati mwingine yule mwanamke amerudi na wale watoto wake, anaambiwa wewe ulikuwa unaringa kipindi ulipokuwa na mume wako. Sasa yule ambaye aliyekufanya uringe na pesa zake leo ameondoka, na wewe kama ulivyokuwa unatuona hatufai, basi na leo sisi tunakuona mara 10 yake haufai. Ondoka kwenye familia yetu. Mwanamke yule anarudi kule, anahangaika. Chanzo wale watoto kuwa machokoraa ni ule ugomvi uliotengeneza katika uhai wako baina yako wewe na familia ya nani? Ya yule mke dhidi ya huyo mke wako. Lakini sio lazima kufa, kuna kuachana pia. Jambo la pili, watu wamekaa kwenye ndoa wakashindwana, ima mwanamke kashindwa na tabia za mwanamume au mwanamume kashindwa na tabia za mwanamke. Tayari ushatengeneza ugomvi baina ya yule mke na familia yake, anarudije katika familia yake? Ndio maana nasema mume ndani ya nyumba anatakiwa awe msaada mkubwa wa kumsaidia mke wake kutengeneza mazingira ya kutekeleza haki za familia yake. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wataawanu ala albirri wattaqwa, nasaidianeni enyi Waislamu, enyi waumini, juu ya kutenda wema na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Wala taawanu ala alithmi waludwan, na msisaidiane juu ya kutenda dhambi na juu ya kutenda uadui. Usiandae mazingira ya yule mke wako kukata kizazi baina yake yeye na familia yake, na wala usiandae mazingira ya uadui kwa yule mwanamke dhidi ya familia yake. Msaidie awe anaipenda familia na kuiweka karibu. Wattaqullaha, na mcheni Allah, muogopeni Allah. Inna Allaha shadidul iqab, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Hii ni Suratul Maida aya nambari 2. Wapenzi katika imani, hilo lilikuwa ni jambo la kwanza miongoni mwa yale mambo ambayo leo tunayafanya kwa wake zetu ambayo ni dhulma kati yao. Wa min suwari dhulmi zauja, na jambo la pili miongoni mwa picha na zile njia za kuwadhulumu wale wake zetu, atadyiqu alaiha fi nafaqati alwajibati, ni pale tunapowafanyia dhiki na tabu katika kuwahudumia wake zetu katika mambo ambayo ni ya lazima. Yule mwanamke ambaye mimi na wewe tumemuoa anatakiwa alishwe, anatakiwa avishwe, anatakiwa aandaliwe mazingira ya kuishi sehemu ambayo ni nzuri kadiri ya uwezo Allah atakao kujalia. Sasa katika haya mambo ambayo ni lazima juu ya yule mwanamke, katika dhulma ambayo leo tunaifanya ni pale tunapokwenda kuwapa dhiki na tabu juu ya kuwahudumia wale wanawake. Ikawa mwanamume anaacha pesa ndani ya nyumba, lakini ile pesa mke wake anamwambia, mume wangu, hii pesa haitoshi. Lakini mwanamume yule anamwambia, wewe utajua la kufanya, mimi nilichokuwa nacho ni hicho. Unaandaa mazingira mabovu dhidi ya yule mke wako. Qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, kafa bilmar'i ithma, imetosha kwa huyu mwanamume kutenda dhambi. Vipi? Ayahbisa amman yamliku qutahu, ni pindi anapoamua kuzuia kumpa chakula yule ambaye yuko ndani ya milki yake. Yule ni mtoto wako, yule ni mke wako. Unapokwenda kuzuia kuwalisha, kuwavisha, kuwaweka sehemu nzuri, tambua inatosha kuwa unatenda dhambi amama Allah. Na leo wanaume baadhi tuko hivyo. Mwanamke tangu ameolewa, zile zawadi zawadi za madera alizopewa na leso aliishilia hizo hizo mpaka leo amezaa watoto, kafikisha watoto watano, hajui dera jipya wala hajui leso mpya. Kila akiulizwa mwanamume, wenzangu wavaa, wenzangu wapendeza, mume wangu vipi, mbona na mimi sipate angalau kijidera kipya? Anamwambia fanya subra mke wangu, inshallah mambo yatanyooka. Kama hauna sawa, lakini kama unacho unamfanyia choyo, unamdhulumu yule mwanamke. Anatakiwa apendeze mbele ya macho yako. Hata we mwenyewe ukimwangalia unasema naam, huyu ndiye mke wangu ninayemtaka. Lakini leo mwanamke mavazi anayoyavaa yanatisha. Dera walikuta hapa juu limepasuka, maziwa yanakaribia kuonekana, kisha anaambiwa ni mke wa fulani. Fulani mwenyewe akionekana wakati anaenda kazini, mashaallah, amevaa smart, amevaa vizuri, lakini mke wake nyumbani anahangaika, watoto wake nyumbani wanateseka, suruale wanazovaa zina viraka 200 kidogo. Kisha na yeye akikaa mbele za watu asema mashaallah, na familia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kafa bilmar'i ithma, imetosha kwa huyu mwanamume kutenda dhambi, an yahbisa amman yamliku qutahu, kwenda kuzuia Kwa yule ambaye ni milki yake anatakiwa amlishe ama amhudumie. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 996. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4479. Waqala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, liyunfiqa dhu sa'atin min sa'atihi, na atoe katika kuiangalia ile familia yake mwanamume yule mwenye uwezo kadiri ya uwezo aliopewa na Allah. Allah kama amekujalia kijipato, amekujalia kijifedha, basi iangalie vizuri ile familia yako shekhe. Siku akitaka nyama waambie nyama ipo. Siku akitamani kuku waambie kuku yupo. Siku akihitaji kwenda shopping basi wapeleke shopping. Leo mwanamke hajui hata shopping ni nini shekhe. Tangu ameolewa shekhe hajui hata shopping shekhe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kisha alafu wadai eti wampenda mke wako kweli? Haya si mapenzi ya uongo shekhe. Hata siku moja kumtoa mke wako ukasema wacha leo nampeleka shopping. Najua zinatofautiana zile shopping katika upande wa kifedha. Usimpeleke kwenye yale majumba ambayo wanaingia matajiri kufanya shopping, utatoka huna viatu shekhe. Mpeleke kadri ya uwezo Allah aliyokujalia katika shopping unayotaka wewe. Mpeleke shekhe, afanye shopping, anunue vijiguo vyake viwili vitatu, anunue anachotaka viwili vitatu, mrudishe nyumbani na yeye akiwa ana nini? Ana furaha. Ndio Allah anasema na atoe katika kuiangalia familia yake yule mwenye uwezo kadiri ya uwezo aliopewa na nani? Allah jalla fi'ala. Wa man qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye Mwenyezi Mungu riziki yake ameifanya finyo, yani riziki yake ni chache, Allah anasema nini? Falyunfiq mimma atahu Allah, basi na atoe kile alichopewa na Allah. Hata yule mwanamke ndani ya nyumba asitake makubwa kwa mume wake, wakati anajua mume wake mshahara wake ni wa chini. Usishindane na jirani yako shekhe. Mke wa jirani mume wake amekwenda kamfanyia shopping, kamletea madera 20, madera 30 kwa wakati huo mmoja. Alafu baadhi ya majirani walivyokuwa wabaya ambao hawahitaji ndoa za watu zidumu shekhe, angoja mume wake siku akitoka enda kazini, basi anamgongea mke wa nani? Wa jirani. Jirani, salamu alaikum. Wa alaikum salam, karibu nyumbani bwana. Jirani anaingia, anaonyeshwa mafurushi ya yale madera. Angalia mume wangu anavyopenda, angalia, angalia. Yule mwanamke, hebu niambie, anahisi vipi wakati ule? Tangu aolewe hajanunuliwa nguo mpya, ndo anamuona mke wa jirani yake anahesabu madera, la kwanza, la pili, la tatu, mpaka yafika 20. Huu ni moto ambao unaandaliwa, wewe mwenyewe haufahamu. Ukitoka kazini unamkuta mke wako amejaa, amefura, hana furaha. Wamwambia mke wangu naomba chakula, waambiwa una mikono, chukua chakula ule mwenyewe. Mke wangu, tangu lini uliwahi kunijibu? Basi nimeanza leo. Wasemaje? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kilichomfanya abadilike ni nini? Ni yale madera. Sasa wewe mwanamke, mume wako kama kazi yake kipato chake ni cha chini, muombe kwa kadiri ya kipato alichokuwa nacho. Kwa sababu gani? La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Mwenyezi Mungu haikalifishi na kuipa uzito nafsi isipokuwa nafsi kile ambacho kitakuwa na uwezo nacho. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, atajalia Mwenyezi Mungu baada ya uzito wepesi, baada ya dhiki ni faraja. Haina maana maisha yako yote ya ndoa we mwanamke utakuwa kwenye dhiki na tabu. Kuna wakati Mwenyezi Mungu analeta nini? Analeta wepesi na faraja ndani ya nyumba.
Ikiwa ni dhiki na tabu, fanya subra, mtambue mume wako pato lake ni dogo. Siku ikiwa mashaallah Allah amemnyoshea mambo yamekuwa mazuri, moja kwa moja anakuja kusherehekea na nani? Na mke wake na watoto wake. Kaangalie Suratu Talaq aya nambari 7. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, fi hadithi al-hajj bitulihi, katika hadithi ambayo yahusiana na mambo ya hija kwa urefu wake. Qala fi dhikri nisa, Mtume akasema katika kuwazungumzia na kuwataja hawa wanawake, walahunna alaikum rizquhun, na nyinyi wanaume hao wake zenu kwenu nyinyi wana haki ya kupewa riziki, wana haki ya kuhudumiwa. Mwanamke anapotaka chakula kizuri ni haki yake. Mwanamke anapotaka kuishi mahala pazuri ni haki yake, kwa kadri ya uwezo anakujalia Allah jalla fi'ula. Kisha Mtume akasema wakiswatuhunna bil ma'ruf, na kuwavisha hao wanawake mavazi mazuri kwa wema. Mtafutie mke wako mavazi mazuri. Hakuna mwanamke ambaye hataki kung'ara ndani ya nyumba. Kila mwanamke anataka avae vizuri, lakini wakati mwingine zile hali za kifedha ndani ya nyumba zinamfanya yule mwanamke amuelewe nani? Yule mwanamume. Wakati huo familia yake inamsema kweli kweli, we mume yule tangu akuoe hatuoni mabadiliko, twakuona uko vile vile, watu wanapiga hatua za kimaendeleo, nyinyi bado mupo tu. Yule mwanamke anamuelewa mume wake ya kwamba riziki yake ni finyo, ndio maana anafanya nini? Subra. Kwa hiyo mwanamume anapoona amepata mwanamke mwenye subra, isiwe sehemu ya kumgandamiza, isiwe sehemu ya kumdhalilisha, kwa sababu tu yule mwanamke hakuna hata siku anamwambia mume wangu leo natamani baibui jipya, basi ikawa anamdhalilisha tu. Hapana, isiwe subra ya yule mwanamke ni fimbo ya kumchapia yule mwanamke. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1218. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2068. Hilo ni jambo la pili. Ama jambo la tatu, wa min dhulmi zawjati, na miongoni mwa dhulma ya kuwadhulumu wake zetu hawa, mukuthu ba'dhi al-azwaji fataratin tawilatan kharij albayt, ni pale baadhi ya wanaume waliooa kukaa kipindi kirefu nje ya nyumba yake. Kuna baadhi ya wanaume tuko hivyo Sheikh, muda mrefu yuko nje na familia yake, hana habari na mpango na ile familia yake. Yanasu rajulu ma ashabihi, anakuwa karibu huyu mwanamume na wale marafiki zake, wanapiga stori, wanabadilishana mawazo. Fayadharu zawjatahu awqatan tawilatan wahdaha, anamuacha yule mke wake muda mrefu akiwa peke yake maskini, hamuoni kabisa mume wake. Fi sabahi fi amalihi wa wadhifatihi, kipindi cha asubuhi mume huyo yuko kazini na nafasi yake ya kazi anaitumikia huko. Wa fil masai ma ashabihi, lakini akija jioni yuko pamoja na marafiki zake. Ila awqatin mutaakhiratin, mpaka inafikia wakati umeyoyoma, umekwenda mrefu, yuko mbali na familia yake. Wa hadha tafritu fi haqi zawjati, na jambo hili ni katika kuvunja haki mojawapo ya mke wake. Kuna baadhi ya wanaume hawafahamu hilo. Yeye anaona akiwa na marafiki zake kule nje ndio ushujaa, ndio ujanja, hana habari hata na mke wake, anamwacha akiwa peke yake ndani ya nyumba kule. Hajui kama hili jambo analolifanya ni mojawapo katika kuvunja haki za yule mke wake. Idh la shaka anna zawjata, kwamba hapana shaka yule mke wake, tuhibu an yujalisaha zawjuha, huwa anapenda na yeye akae na yule mume wake.
Watanasu biqurbihi wa hadithihi, na anapenda kuliwazwa, awe karibu na yule mume wake, wapige stori, wazungumze. Wewe jiulize, shekhe, uliyafanya lini haya? Na kama uliyafanya, yawezekana ni pale Waswahili wanaposema kipya hakinyemi. Unajua maana ya kipya hakinyemi? Yaani kile kipya kile hakichokeshi, hakikinaishi. Unapomnunua mtoto mbichi, kwa lugha ya kwetu ya sasa, maana mahari yamepanda mpaka vijana wanasema mke ananunuliwa leo kwa mahari. Na nyi wazee chungeni msije mkenda motoni. Mahari hufai kutaja wewe, mahari anatakiwa ataje nani? Binti yako. Tuache hizo story, tumeelewana vizuri. Sasa yule mwanamke anapokuwa ni mpya, bado maziwa saa 6, figa nambari 8, 8, miguu ni chupa ya soda imekaa freshi kabisa. Wakati huo yule mtoto wa kike akiwa mpya, shehe, mwanamume huwa hatoki wapi? Nyumbani. Akiwa kazini simu zimejaa, si ndio? My sweetheart, my love, my honey, vipi umeshindaje, waendeleaje mke wangu? Lakini ngoja azae watoto wawili watatu, maziwa yameanza kuwa marefu kama slippers haya, kwa sababu si anyonyesha na wewe si ulianyonya. Hakuna kufichana, tuambiana ukweli bwana. Maziwa yashakuwa marefu namna hii, figa ishabadilika shehe, tuelewana vizuri shehe. Miguu ya soda imekuwa miguu sasa ya nini? Ya balaa. Tumeelewana. Wakati huo unaamua kukaa mbali kabisa na mke wako, unawaambia marafiki zako, tangu mke wangu mimi azae, namuona matatizo tu. Ukikaa ndani saa zote anuka maziwa tu, sijui mwanamke aina gani. Mara ukifanya hivi mtoto kanya pale, pampa zimewekwa pale, ukiangalia mtoto kakojoa pale, yani tafrani ndani ya nyumba. Kwani wewe ulipooa ulikuwa utarajii watoto? Leo kuna mwanamume ambaye ameoa hajajaliwa mtoto, muangalie anapoteseka, anahangaika kwa kila aina ya nini ya daktari, yule specialist anatafuta angalau tu mtoto huyo mmoja aitwe na yeye baba. Hajawahi kufanikiwa. Leo Allah anakukupulia watoto tena anakuchanganyia dhukuran wa inatha, wanaume wa kike, lakini leo unaikimbia familia yako, unakaa pembeni. Tambua ni mojawapo unaharibu mazingira ya ndoa yako. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, li Uthmana ibni Mad'un radhiyallahu anhu, kumwambia Uthman mtoto wa Mad'un. Huyu ni ndugu yake Mtume kwa kunyonya, wamenyonya ziwa hili moja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa Mtume alimwambia huyu ndugu yake wa kunyonya huyu, fa inna li ahlika alayka haqa, hakika ya yule mke wako kwako wewe ana haki. Hakika wale watoto wako ndani ya nyumba yako wana haki na wewe baba. Wanahitaji muda, wanahitaji mapenzi, wanahitaji upendo, wawe karibu na wewe baba. Anamwambia ndugu yake tu wa kunyonya shehe, kwa sababu alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwa Uthman hakumkuta. Lakini pia Uthman yeye tabia yake ni mcha Mungu sana, usiku anaswali sana, anasoma Qur'ani sana, yani hana time na mke wake. Leo ukiliangalia hili jambo si waliona kama la ucha Mungu vile, lakini angalia Mtume anamwambia nini ambaye ni ndugu yake, anamwambia yule mke wako, ile familia yako juu yako wewe Uthman ina haki. Wa inna lidhaifika alaika haqa, na hakika yule mgeni wako pia kwako wewe ana haki. Unapoambiwa nyumbani kumekuja mgeni, awe ni shemeji yako, awe ni baba mkwe wako, mama mkwe wako, ana haki juu yako. Ikiwa ushataarifiwa ya kwamba kuna mgeni nyumbani, kama kuna shughuli ambazo sio lazima kuzifanya, airisha, wahi, ili umthamini yule ambaye ni familia ya mke wako. Lakini leo mtu anamwambia mke wake, si amefika nyumbani, mtayarishie maji aoge kwanza, mpe chakula ale.
Inshallah, wewe unajua niko kazini, basi mwambie takutana jioni. Ukija ni saa 4 usiku, mgeni ashafanya nini? Ashalala. Yule mgeni pia ana haki kwako wewe. Wa inna linafsika alayka haqa, na hakika pia nafsi yako hii ina haki kwako wewe. Unatakiwa upumzike, sio unafanya kazi kuliko hata punda anapofanya kazi. Shekhe, kuna baadhi ya watu shekhe wanahisi ya kwamba zile overtime wanazozipata kule makazini ndio katika kuyatengeneza maisha yao. Yani mtu hana wakati na familia yake. Vipi mume wangu leo utarudi nikupikie chakula gani? Ah, mke wangu mimi naona leo wewe andaa chakula tu na wanao, kwa sababu leo nina overtime, wala sitorudi leo. Huenda nikaingia saa 8 saa 9 nyumbani. Nisamehe mke wangu. Yule mke wako analala karibu mwezi mzima bila kumuona mume wake kitandani. Hebu niambie we mwanamume unatengeneza mazingira gani? Hatukatai unatengeneza pesa wapi? Kazini. Na yule mwanamke anajua wazi ya kwamba anatengeneza mume wangu pesa wapi? Kazini. Lakini kuna chakula chengine mbona hakiliwi? Kila siku unamlisha, kila siku unamnywisha, kila siku unampa mazagazaga ya vyakula, anatengeneza shahawa na matamanio kwenye mwili wake. Leo kila akifanya hivi amtafuta mume wake hamuoni, achukua mtu ausogeza karibu, basi alala na ule mto wake mpaka asubuhi. Akija akiangalia namna mume hayupo. Hebu niambie, watengeneza mazingira gani wewe? Overtime. Sijasema ni haramu, lakini lazima mujali familia zenu. Wa inna linafsika alayka haqa. Kisha Mtume akamwambia ndugu yake Uthman, fasum wa aftir, funga lakini pia wakati mwingine kula. Sio kila wakati mke wako amekufata anakwambia mume wangu leo naona sina hali mimi. Hiyo ni mchana, jua la utosi shehe. Mwanamke ashakula vitu vyake, shahawa zishapanda, akwambia mume wangu vipi, mimi naona leo mambo sio mazuri. Muogope Mungu bwana, mmefunga bwana. Si sunna hiyo? Si ni sunna hiyo? Kama ni sunna shekhe, fungua tena raha, wafungua na chakula ambacho kwamba ni nadra kupatikana isipokuwa kwa mwanandoa shekhe. Zile ni thawabu unapata shekhe. Nani alokuambia kustarehe na mke wako sio ibada? Ni ibada shekhe. Watoka ibada juu ya ibada shekhe. Kisha Mwenyezi Mungu anakulipa malipo ya ile funga ambayo hukuikamilisha, lakini kwa kuitekeleza dharura ya nani? Ya mke wako. Leo jitu linakuwa kali. Mwogope Mungu bwana, nimefunga bwana. Hebu angalia kuanzia asubuhi mpaka saa 7 sasa hivi wataka kunifunguza saa 7. Hebu jiandae unipikie iftari bwana, wacha mchezo wako. Utamfanya yule mwanamke atamani wanaume wengine wapi? Na hayo mazingira itakuwa nani ameandaa? Ni wewe mwanamume mwenyewe. Kisha Mtume akamwambia waswali wanam, swali na ulale. Sio kwamba usiku mzima wasimama tu waswali tu. Swali lakini upate wakati pia wa kufanya nini? Wa kulala, kupumzisha mwili wako. Hadithi hii imepokewa na Abu Daud katika sahihi yake, utaipata kwa nambari 1369. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7646. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, ningependa tuangalie mambo kadhaa ambayo tumeyabakisha kwenye hutuba yetu insha Allah. Wa min suwari dhulmi zawja, na miongoni mwa njia ya kumdhulumu yule mke, ihmalu rajuli zawjatahu, ni pale Anapompuuza, anapompotezea mwanamume yule mke wake, wa i'raduhu anha, na kujiweka mbali na yule mke wake, wa tarkuha muallaqatan, na kumwacha yule mwanamke ni kama kitu kilichowekwa ambacho hakina faida. Kuna baadhi ya wanaume tuko hivyo, sio? Hata kama unayo hiyo tabia huwezi kuitikia, lakini bali linsan ala nafsihi basira, mwanadamu kwenye nafsi yake yeye mwenyewe anajielewa. Sheikh, kuna baadhi ya wanaume tuko na hali hii, yani mke wake kwake hana thamani, ni mtu wa kutengwa na kuachwa kama kwamba hana maana na faida ndani ya nyumba ile. Wa hadha min su'il khuluqi, na jambo hili ni miongoni mwa tabia mbovu na mbaya. Fahina yakau baina zauji wa zaujatihi mushkilatan, pindi inapotokea baina ya huyu mume na mke tatizo, jambo likawafanya mkakorofishana kwenye nyumba, ya'madu ba'du al-azwaj, wanadhamiria baadhi ya wanaume katika ndoa, ila tarki zaujatihi fi baiti ahliha, anakwenda kumuacha yule mke wake katika nyumba ya familia yake, duna suali anha, pasi na kumuulizia chochote. Kuna baadhi ya wanaume tuko hivyo, amekosana na mke wake, anaona suluhisho ni kumbeba mwanamke yule na kumpeleka kwao. Kisha anapompeleka kule kwao, hana mpango naye, hana habari naye, hamtumii pesa za matumizi, wala haendi kumwangalia wala kumpigia simu, hana habari naye, yuko kule. Na ndio kuna baadhi ya watu ambao walokosa ilmu, mwanamke yule anapokaa miezi hiyo mitatu bila kutumiwa chochote, bila kuambiwa lolote, bila kuhudumiwa na yule mwanamume, wanampa elimu ya ushetani, wanamwambia wewe ushaachika bwana, ashakuacha yule, miezi mitatu haja kuangalia. Wallahi akae miaka 10, miaka 20, lakini ikiwa mwanamume hajamtamkia nimekuacha, bado ni mke wake. Wacheni wazee kuwaozesha wake za watu kwa waume wengine. Na haya ni mazingira ambayo tunaishi nayo leo. Anaambiwa bwana, wewe ushaachika bwana, mume ashakuja olewa, kumbe anamuozesha binti yake ndoa juu ya ndoa. Yule anakwenda kuzini naye, mke wake maskini ya Mungu anaziniwa, mume ndio yuko kule amekaa habari yake. Sasa baadhi ya wanaume tuko na hiyo tabia, umekosana na mke wako unamwacha kwao, habari naye huna. Warubama arada bidhalika taadibaha, na huenda ikawa amekusudia mwanamume juu ya hilo eti kumwadhibu nani? Kumwadhibu mke wake, kumwadabisha, atakula jeuri yake, akae huko, maisha magumu kijijini huko, ale miogo ya kuchemsha huko, mpaka akija tumbo limefanya sugu. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Fayahjuruha hajran tawila, anamuhama mke wake, kumuhama kwa muda mrefu. La yajuzu lahu, jambo hili halifai kwa mwanamume umfanyie yule mke wako. Mukhalifan bidhalika shar'a Allah, unapolifanya hilo jambo unakhalifu sheria ya nani? Allah jalla fi ula. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, waashiruhunna bil ma'ruf, ishini na wanawake kwa wema, tangamaneni na wanawake kwa wema. Fa in karihtumuhunna, pindi mtakapochukizwa na kukasirishwa na jambo kutoka kwa hao wanawake, ikawa mwanamke kuna jambo analifanya linakuudhi, linakukera ndani ya nyumba, angalia Allah anakuambia nini? Faasa an takrahu shay'a, huenda mkachukia kitu kwa hao wanawake, wayaj'ala Allahu fihi khairan kathira, na akajalia Mwenyezi Mungu ndani yake kheri nyingi. Komaa mtoto wa kiume, dhiki unazopitia juu ya yule mke wako, komaa, huenda kuna kheri kubwa ndani ya huyo mke wako. Shekhe, kaangalie Suratu Nisa aya nambari 19. Waqala jalla wa ala aidan, amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan, ishi na yule mwanamke akiwa ni mke wako kwa wema, Ukiona amekushinda basi achana naye kwa wema. Haya si ndio maneno tunaambiwa katika masala ya kuoa. Hizi aya lazima makadhi wakati wanaozesha watu wafanye nini? Wazisome. Ishi na mke wako kwa wema. Imetokea kuachana, muachane kwa wema sheikh. Ukiona umeshindwana naye tabia, mwambie bwana, mke wangu, minal yaumi taswafaina wa naqi ma jara minna wala kana wala sara wala kultum wala kulna. Sio, tengana naye basi, mwambie chika hii bwana, divorce yako, huenda Allah akakupa mwenye kheri na wewe bwana. Haya, shururua. Na mimi huenda Mwenyezi Mungu akanipa mwenye kheri na mimi. Lakini sio kukaa na kumtesa yule mtoto wa kike kisa kuna tabia inakukera kwa yule mtoto wa kike. Usimfanye awe kama yuko jela, prison pale. Kaangalia Suratul Bakara aya nambari 229. Namaliza hotuba yangu. Wa min dhalika, na miongoni mwa hayo mambo ya kuwadhulumu hawa wanawake, manu zaujati min ru'yati auladiha, ni pale mwanamume anapoamua kumkataza mke wake asiwaangalie watoto wake. Na hili linatokea wakati gani? Fa idha talaqa ba'du ar-rijali sa'at akhlaquhu, pindi wanapokwenda kutoa talaka baadhi ya wanaume na tabia zao pia zinakwenda kubadilika. Anapompa talaka tu yule mke wake, baadhi ya wanaume tabia zao zinafanya nini? Zinabadilika moja kwa moja. Wa manaa almar'ata, na anamzuia yule mwanamke min ru'yati abanaiha, kuwaona wale watoto wake. Yuridu bidhalika an yuaqibaha, anataka kwa kule kumzuia asiwaone wale wanawe, eti kumwadhibu yule mwanamke. Ama hatujaona haya? Wacha nimkomeshe. Mwanamke hana heshima na adabu, anamzuia kabisa shekhe. Simu ikipigwa anaiangalia wala haipokei. Pengine mwenyewe ataka kuongea na wanawe, au kumwambia nataka kuja kuona wanangu, au niletee wanangu niwaone. Anamkazia kila sehemu ili asikutane na wale watoto wake. Fatasawwar ma'i tilka al-ummi allati hamalat wa waladat, hebu vuta picha wewe na mimi kwa huyu mama ambaye kwamba aliyebeba mimba miezi 9 akailea kwa tabu, wa waladat, akajazaa kwa uchungu, wa taibat fi tarbiyati, na akateseka katika kumpa malezi yule mtoto. Tumna'u min auladiha, anazuiwa asiwaone wanawe. Watuhramu min ru'yatihim, anaharamishiwa na kunyimwa kabisa kutokuwaona wanawe. Hebu angalia mwanamke huyu atakuwa kwenye dhiki kiasi gani. Wa qalbul ummi qalbun rahimun, na moyo wa yule mama ni moyo wenye huruma. Yataalaku biabanaiha, unafungamana na wale watoto wake. Wa huwa amrun futirat alayhi, na ni jambo ambalo mwanadamu ameumbiwa nalo la huruma. Fataamal hajma alalami allati ta'ishu kulla yawmin au ta'ishuha kulla yawmin. Hebu zingatia uangalie ni maumivu makubwa kiasi gani ambayo anaishi nayo yule mwanamke kila siku, bal kila saa, bali kila saa. Wa hiya ba'idatun auladiha, na yeye yuko mbali na wanawe. Falnaltazim bi shar'i llahi jalla waala. Ndugu zangu katika imani, wakati umekwenda. Ninachowaomba ndugu zangu katika imani, tujipinde na kujilazimu kuitekeleza sheria ya Allah fi jamii muamalatina, fi jamii muamalatina, katika mambo yote tunayoyafanya, khasatan maa ahlina wa azwajina, hasa hasa tunapokuwa na wale watoto wetu pamoja na wake zetu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, namaliza hadithi hii, amesema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, akmalul mu'minina imana ahsanuhum khuluqa, aliyekamilika katika waumini kiimani ni yule ambaye itakuwa tabia zake nzuri. Ukimuona mtu mashallah ana tabia njema, basi jua huyu kakamilika kiimani.
Wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, na wabora wenu ni wale ambao watakuwa bora kwa wake zao. Mume bora ni yule ambaye atakuwa bora kwa mke wake. Kama unahitaji kuwa mume bora, ndiyo huyu anamzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kuna mtu anajiita mume bora hapa, mke wake yuko ushago, yuko kijijini huko, yeye amekaa Nairobi hapa sasa anamaliza miaka 2, kazi yake ni kutuma pesa tu basi. Akishamwekea pesa yeye anaona ashamaliza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwingine amekaa na miaka 5 shekhe, mke wake yuko ushago. Yule mwenye kuhurumiwa anatembelewa mwaka hadi mwaka, kila ikifika Disemba zikitolewa zile ruhusa zile chache, ndo na yeye anajikusuru kusuru, anabeba mizigo mizigo, unga unga ngano nini, huyo anaenda ushago. Yani watu wakimuona amebebwa kwenye ile taxi anakwenda kule Isili kupanda lile basi, watu wanajua wazi anaenda wapi yule ushago. Mke amekaa huko mpaka Sodoma kumeota, utamaliza mwenyewe. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 1162. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 224. Wapenzi katika imani, 284 afwan. Wapenzi katika imani, haya ni baadhi ya mambo ambayo nimependa kuyazungumza, ambayo tunawafanyia wale wake zetu. Na wanaume ukiwaambia haya mambo shekhe, wengine hutoka wamevimba, we vimba, pasuka, mimi raha yangu na kutibu. Na ile tiba unayopewa huwa kuna dawa ina ngapi? Mbili shekhe. Kuna moja ukiila tamu huwa wamwambia niongeze, na dawa ambayo kipimo chake ni hicho hicho, uta overdose. Lakini kuna nyingine nchungu, ukipewa kiambao hiyo yenyewe kunywa tu mtihani. Na wewe kama nimekukosha, yamekugusa, usinikasirikie, badilika. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.